Unaona kwa namna gani hasa kwenye eneo lako ambalo unacheza kama goalkeeper?
Sio mdogo, sio mdogo kwa sababu mtu ambaye anacheza bado anafanya vizuri, kwa hiyo si rahisi kumtoa kwa sababu bado anafanya vizuri. Kwa hiyo sio shida mdogo.
Hii inakuongezea nguvu namna gani kuona unawekwa benchi na mchezaji ambaye ubora wake wewe mwenyewe pia unaukubali?
Kwa ubora wake yeye na kwa kuzidi kumpush sisi ndio maana kwa bora zaidi, maana hata sisi tutakuwa bora kwa sababu tunaendelea kumpush yeye kufanya vizuri.
Okay. Baada ya kuwa machampioni kwa mara tatu mfululizo, pengine pressure kama wachezaji kwenye huu msimu ambao pia hata wapinzani wenu watakuwa wanahitaji kurudi mchezoni, kwenu ikoje pressure?
Pressure itakuwepo, pressure itakuwepo, lakini lazima iendane na malengo. Ikiwa kubwa sana tutashindwa kutimiza malengo yetu, sababu ukiangalia ni mabingwa na watu wapo ambao wanahitaji ubingwa, kwa hiyo pressure ipo.
Okay. Wapo walinda milango wengi ambao walikuwa kwenye eji kama yako na walishawahi kuaminiwa kwenye dabi mbalimbali. Pengine unatamani kwako itokee dabi moja ukabidhiwe kwenye milingoti mitatu.
Ni nafasi kwa sababu nipo hapa kuipambania timu, ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo leo kesho Diarra yupo, mimi sipo, Komena atacheza, mimi nitacheza. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa timu. Kwa hiyo lazima na inshallah ikitokea nitacheza.
Okay.
Yeah.
Lakini Mshery, kwamba tumeona umekuwa ukihudumu ndani ya Young Africans na kuikosa nafasi ya kucheza michezo mingi na taifa ama Taifa Stars wanakuhitaji. Hata mara ya mwisho kocha Hemed Morocco akasema kwamba ifike wakati basi Mshery apewe nafasi ili tupate kumtumia katika timu ya taifa. Kwa kweli unaiangaliaje nafasi yako ndani ya Young Africans, lakini hata vile vile kwamba hauoni sasa umefika wakati labda pengine kuomba hata kutoka kwa mkopo ili upate nafasi ya kucheza na uweze kuisaidia taifa lako?
Hilo naliona, lakini kwa sasa msimu ndio umeanza, siwezi kusema ninachokutoka kwa mkopo kwa mechi 4 hizi. Bado hatujapiga hata mechi 10. Nafasi ipo, inshallah nitacheza na nitaenda kuisaidia timu yangu ya taifa.
Okay. Matumaini ni makubwa kuona unaweza kuwa na asilimia za kupata nafasi, si ndio?
Ipo kwa sababu hakuna mtu anaweza kucheza mechi mfululizo. Ligi zipo nyingi karibia 3 4, kwa hiyo nafasi zitaonekana na uwezo wako mtu kama upo utaonekana.
Na tunaelekea kwenye mechi ya dabi tarehe 19. Matumaini yako ni yapi kama miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi bado ana uwezo wa kuipambania Young Africa?
Ni kwenda kuweka rekodi zetu vizuri zaidi na kwenda kushinda mchezo kwa sababu ni muhimu sana na itatuongezea pointi kwenda kukabili ubingwa wetu.
Lakini kuelekea katika huo mchezo, pressure inakuwaje kwako wewe kama mchezaji?
Pressure ni bwana, bora ufungwe na Prison, ufungwe na timu nyingine yote, lakini sio ufungwe na Simba kwa sababu ni watani wao, na baada ya mchezo huu mwenyewe unaona jinsi watu wanavyo kwa ubora wake yeye na kwa kuzidi kumpush sisi ndio maana kwa bora zaidi, maana hata sisi tutakuwa bora kwa sababu tunaendelea kumpush yeye kufanya vizuri.
Okay. Baada ya kuwa machampioni kwa mara tatu mfululizo, pengine pressure kama wachezaji kwenye huu msimu ambao pia hata wapinzani wenu watakuwa wanahitaji kurudi mchezoni, kwenu ikoje pressure?
Pressure itakuwepo, pressure itakuwepo, lakini lazima iendane na malengo. Ikiwa kubwa sana tutashindwa kutimiza malengo yetu, sababu ukiangalia ni mabingwa na watu wapo ambao wanahitaji ubingwa, kwa hiyo pressure ipo.
Okay. Wapo walinda milango wengi ambao walikuwa kwenye eji kama yako na walishawahi kuaminiwa kwenye dabi mbalimbali. Pengine unatamani kwako itokee dabi moja ukabidhiwe kwenye milingoti mitatu.
Ni nafasi kwa sababu nipo hapa kuipambania timu, ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo leo kesho Diarra yupo, mimi sipo, Komena atacheza, mimi nitacheza. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa timu. Kwa hiyo lazima na inshallah ikitokea nitacheza.
Okay.
Yeah.
Lakini Mshery, kwamba tumeona umekuwa ukihudumu ndani ya Young Africans na kuikosa nafasi ya kucheza michezo mingi na taifa ama Taifa Stars wanakuhitaji. Hata mara ya mwisho kocha Hemed Morocco akasema kwamba ifike wakati basi Mshery apewe nafasi ili tupate kumtumia katika timu ya taifa. Kwa kweli unaiangaliaje nafasi yako ndani ya Young Africans, lakini hata vile vile kwamba hauoni sasa umefika wakati labda pengine kuomba hata kutoka kwa mkopo ili upate nafasi ya kucheza na uweze kuisaidia taifa lako?
Hilo naliona, lakini kwa sasa msimu ndio umeanza, siwezi kusema ninachokutoka kwa mkopo kwa mechi 4 hizi. Bado hatujapiga hata mechi 10. Nafasi ipo, inshallah nitacheza na nitaenda kuisaidia timu yangu ya taifa.
Okay. Matumaini ni makubwa kuona unaweza kuwa na asilimia za kupata nafasi, si ndio?
Ipo kwa sababu hakuna mtu anaweza kucheza mechi mfululizo. Ligi zipo nyingi karibia 3 4, kwa hiyo nafasi zitaonekana na uwezo wako mtu kama upo utaonekana.
Na tunaelekea kwenye mechi ya dabi tarehe 19. Matumaini yako ni yapi kama miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi bado ana uwezo wa kuipambania Young Africa?
Ni kwenda kuweka rekodi zetu vizuri zaidi na kwenda kushinda mchezo kwa sababu ni muhimu sana na itatuongezea pointi kwenda kukabili ubingwa wetu.
Lakini kuelekea katika huo mchezo, pressure inakuwaje kwako wewe kama mchezaji?
Pressure ni bwana, bora ufungwe na Prison, ufungwe na timu nyingine yote, lakini sio ufungwe na Simba kwa sababu ni watani wao, na baada ya mchezo huu mwenyewe unaona jinsi watu wanavyotaniana. Kwa hiyo pressure ipo.
Okay.
Shukrani sana.